Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi sina shida na hotuba. Hotuba imeandikwa vizuri tu, kama kuandika Mheshimiwa Waziri umeandika. Tatizo Mheshimiwa Mwenyekiti linakuja kwenye utekelezaji wa yale ambayo anayaandika. Yaani kama kwenye kuandika kupangilia hoja, uko vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia dhima ya sekta ya uvuvi inasema kuhamasisha, kuwezesha na kusimamia uvuvi endelevu, ukuzaji viumbe kwenye maji, uzalishaji bora viumbe wakuzwao kwenye maji pamoja na mazao yake. Tatizo linaanza hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kule Mtwara na sehemu nyingine za nchi yetu wananchi wamehamasika kufuga viumbe wa majini. Kwa mfano sisi kule Mtwara watu wako tayari kulima mwani, watu wako tayari kufuga majongoo bahari, kasheshe inayowakumba. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio anayokuambia kuandika sio hoja, hoja kutekeleza. Wamehamasishwa. Mheshimiwa Silinde tuliongea, ulienda kuzindua. Hivi tangu umeenda kuzindua umewauliza hata wanaendeleaje? Tangu umeenda kuzindua mpaka leo hivyo vifaranga vya majongoo havijapatikana na hawajui hatima yao. Ukumbuke wale watu wamewekeza fedha zao huko huko tunavyohamasisha kwamba watu wakuze viumbe vya majini, walime mwani, wafanyaje, lakini wameweka vile vizimba vizuri, wanawalipa walinzi, wanafanya uangalizi mbalimbali. Majongoo vifaranga vitoke Bagamoyo, vikifika Mtwara vimekufa. Lakini mnawaambia wafanyaje? Wasubiri, watakuja. Watakuja lini? Kwa hiyo unapokuja kuhitimisha, Mheshimiwa Waziri, wafugaji wale wa majongoo Mtwara wanataka wapate jibu la uhakika, swala lile linafikia wapi? Lakini kitu kingine Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu mwani pia wamehamasika sana. Tatizo linakuja kwenye masoko ya uhakika. Swala sio kuuza, kwa sababu hata ukiuza shilingi 200 si umeuza. Tunataka wauze kwa bei yenye tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, huko kwenye mazao ya bahari kuna pesa nyingi ambazo serikali inazipoteza. Kuna fursa nyingi ambazo serikali ingewekeza ingeweza kupunguza baadhi ya matatizo ya ukosefu wa ajira, kwa sababu watu wamehamasika, watu wanatamani wafanye, wanachoshindwa ni uwezeshaji, na uwezeshaji huu ndio huo ninaosema. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiisoma hotuba ya Mheshimiwa Ulega utaona sisi tunaenda kuwa matajiri. Lakini mwaka jana hapa niliongea vizuri sana, nikasema ishu sio kutenga, ishu kutekeleza. Sasa nataka nikupe mifano michache kama kawaida. Mimi nasoma, yule ambaye akupitia aone hali halisi ya sekta ya uvuvi. Sisi tunatoka kwenye bahari, tunajua umuhimu wa sekta ya uvuvi. Kwa nini serikali hiyo haioni umuhimu? Bajeti ya maendeleo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo bajeti hiyo tulitegemea iende ikajenge bandari ya uvuvi Kilwa Masoko. Hiyo bajeti tulitegemea hiyo ya maendeleo, tulitegemea itoe mafunzo, itafute masoko, ijenge majengo ya utawala kwa ajili ya sekta ya uvuvi kwa ujumla wake. Jambo la kushangaza, humu ndani kila siku tunaimba uchumi wa bluu, na uchumi wa bluu ni mtambuka kwa sababu unahusu vitu vingi. Kuna utalii ndani yake, kuna ufugaji na ufugaji wa samaki na uvuvi wake na mazao yote yanayoendana humo. Kuna mambo mengi. Bajeti ya maendeleo, mradi wa uchumi wa bluu, kwanza fedha zenyewe zinazotegemewa za nje walitenga shilingi ngapi? Bilioni 13. Mpaka hapa napoongea hakuna hata shilingi 10 iliyotoka. Lakini tukikaa tunaimba uchumi wa bluu, na kwenye hotuba yake Mheshimiwa Ulega ameandika uchumi wa bluu sehemu nyingi, lakini hakuna hela hata shilingi 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa ujenzi wa bandari ya uvuvi ilitengewa shilingi ngapi? Bilioni 50. Hapa leo tunapoongea kuna shilingi ngapi ambayo imetoka? Hizo fedha za ndani bilioni 50 imetoka milioni 426, sawa na asilimia 0.9, hata asilimia 1.
Mimi asubuhi nikawa naongea na wenzangu. Kwa hiyo ukijumlisha hizi fedha zote za maendeleo hizi bilioni 135 kwenye fungu 64 uvuvi, mpaka sasa hivi fedha iliyotoka, nimekwambia bilioni 135 fedha za maendeleo, mpaka sasa hivi fedha iliyotoka bilioni 6.47 sawa na asilimia 4.8. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, asubuhi nilikuwa nawauliza watu kama mambo ndo haya, kuna haja ya kukaa hapa kujadili bajeti ambayo itekelezeki? Tungesema tu kwamba ikifika kwenye mifugo na uvuvi akamalizie kwanza ile ya mwaka jana, akishamaliza ndo arudi hapa. Tunakuja kujadili nini kitu ambacho hakitekelezeki? Ndo swali langu. Sasa leo kwenye huo ujenzi wa bandari ya uvuvi umetenga bilioni 50, umetoa milioni 426. Leo tena kaweka bilioni 50 zingine, hizi huku hata 1% haijafika. Tunaenda kuipitisha, tunaenda kukubaliana, ndio hiyo inahusu nini wakati utekelezaji wake hafifu namna hii? Ndio swali langu mimi hilo la msingi. Ikibidi mimi naelewa kwamba bajeti yetu sisi ni cash basis, kwamba tukusanye ndo tutumie. Mimi naelewa, wala sina shida juu ya hilo, lakini najiuliza, serikali haijaona umuhimu wa sekta ya uvuvi? Ndio swali langu mimi ambalo najiuliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa nyingine nayokupa, serikali ilisema itanunua maboti 158 igawe kwa wavuvi. Kule kwetu Mtwara, Mheshimiwa Ulega, manispaa ya Mtwara, watu mpaka saizi wako kwenye michakato tu. Kuna boti limeenda kule? Halipo. Wako kwenye michakato, tunapitisha bajeti nyingine, ile ya mwanzo haijatekelezwa. Kwa nini mheshimiwa tunafanyiwa hivi hasa kwenye sekta hii? Sisi wengine hatuna madini, hatuna nini, tunategemea uvuvi. Kwa hiyo ombi langu hapa, ombi langu, yale maboti, ile michakato ifike mwisho, vile vikundi, wale watu binafsi wapatiwe ili waweze kufanya kazi zao za uvuvi. Hiyo ndio hoja yangu ya msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo kila nikitamani kuongea najikuta nahuzunika kwa sababu kuna wataalamu wengi sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye sekta ya uvuvi ambao wangekuwa wanawezeshwa, mimi imani yangu tungekuwa tunasonga mbele sana. Wakati anatoa hotuba yake mheshimiwa hapo kawataja wengine walimu wake, wengine nini, lakini wamekaa tu hawatekelezi kwa sababu hawana fedha. Ukienda TAFIRI hakuna fedha, ukienda FETA hakuna fedha, ukienda Tafico hakuna fedha, lakini wale watu wanalipwa mishahara, wale watu wana other charges, other fedha ambazo wanazitumia kwa matumizi mengine, lakini hawafanyi kazi zao kwa sababu hakuna fedha. Sasa kama serikali, pamoja na kwamba keki ya taifa inaenda kwenye mambo mengi, wangejitahidi angalau hata isipungue asilimia 20, 30, 40, lakini unapotoa bajeti asilimia 4.8 unategemea wafanye nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuyasema hayo na kushukuru sana Mheshimiwa Ulega, wakati unaandika naomba pia uende kwenye mamlaka wakupe fedha utekeleze. Kuandika bila vitendo sawa na hakuna kitu. Nakushukuru Mheshimiwa.
Asante sana.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.